Wakenya kutoka tabaka mbalimbali wametakiwa kuishi kwa amani na utulivu wakati ambapo uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 unakaribia. Mwakilishi wa kike kutoka kaunti ya Samburu, Maison Leshoomo, amewapa changamoto wanasiasa kuandaa uchaguzi wa amani na kuwarai wapiga kura kuwachagua bila kutumia vitisho na nguvu. Akiandamana na mbunge wa Samburu Magharibi Naisula Lesuuda mjini Maralal wakati wa kupokea mchango wa basi lililotolewa na Rais Uhuru Kenyatta kwa muungano wa wanawake wa kanisa Katoliki, viongozi hao walisema kwamba kaunti yao imenufaika na uongozi wa kitaifa na ule wa kaunti ikilinganishwa na hapo awali ambapo hakukuwa na maendeleo. Walimtaka waziri mpya wa kawi Monica Juma kuharakisha usambazaji wa mradi wa nguvu za umeme kwa vijiji mbalimbali eneo la Samburu.
Kwa ajili ametutoa mbali, ametuongezea ile pesa yenye hatukukuwa nayo kwa ajili ya hiyo basi, na tumepata. Kama tumepata, si tunashukuru Mungu sana. Basi mimi ningependa kusema hatuna kitu tutampatia, ni kumuombea Mungu peke yake.
Tunapoenda siasa mwaka ijayo, tunataka kuhimiza kwa Wakenya, tunataka amani, ili watu wakienda kuomba kura zao waombe na amani, watafute na amani. Wananchi ndio wanabeba kura zao, na mwananchi anajua anapatia nani kura yake, na hakuna mtu analazimishwa. Mwananchi anajua anaenda kumpa nani kura. Kwa hivyo afadhali tuweke nchi yetu amani, kila mtu akitafuta kura yake, kwa sababu tunaomba Mungu. Hata leo ukiomba ujue wewe utafika hapo.
Ningemuomba sana waziri wetu na tunamcongratulate Monica Juma ambaye amewekwa kwa wizara ya kawi ya stima, aangalie sana kaunti zile ambazo zilikuwa for a long time have been left behind without electricity. We pray that she will take consideration na ile kazi ambayo president wetu ameanza, especially kwa kaunti yetu ya Samburu, I fast track.
Wazee kutoka makabila matano.